Nyama ni mwingi sana. Leo ni siku nyingine ya kipekee kabisa ambayo nimekusogezea exclusive interview na Bimdada Tina Brenda ambaye anafanya kazi ya muziki hapa nyumbani. Ana kazi nyingi ambazo zinaendelea kufanya vizuri huko, moja ikiwemo inaenda kwa jina la Maondei Makie, track kubwa sana amepiga na ule mshikaji wa kule nyumbani Bernard. Hiyo ni ngoma ambayo inaenda viral sana sasa hivi na kama miezi miwili hivi, lakini spidi yake sio ya kitoto. Leo naishi naye, tuna mengi sana ya kujua kumuhusu. Dada, mambo vipi?
Poa.
Nyama, harakati zikoje?
Mwingi sana. Ziko sawa.
Dua dua.
Yeah.
Mara nyingi unatabasamu sana kila muda. Hii inatokana na nini?
Ah, unajua ukiwa mtu wa kufunga sura unazeeka mapema. Ni bora uwe na tabasamu kwa sababu dunia yenyewe inachekesha, inahuzunisha. Sasa waga naona kila kitu kawaida, nafurahia tu kila jambo. Yeah.
Nini siri ya tabasamu lako?
Siri ya tabasamu langu, mi sihitaji kufunga uso. Nikifunga uso ni vibaya, nazeeka. Yeah, bora ni tabasamu tu.
Sasa kwa wale ambao wanakuwa wanafunga uso kila muda, una kipi cha kuwaambia?
Waache hivyo, maisha yenyewe mafupi. Sasa kufunga funga uso wa nini? Tabasamu tu. Kila mtu ana shida, lakini sio kufunga sura ndo kuonesha kwamba una shida au ndo kuonesha we ni mkali au ndo kuonesha kwamba uko serious sana kwenye mambo yako. Hapana. Tabasamu tu kwa kila hatua na kila jambo linalokukuta. Chukulia poa.
Njema sana. Lebo lebo. Ule wimbo ulikuwa na maana gani kwanza? Maana mimi mpaka leo sijapataga maana ule wimbo.
Si ni wimbo wa mapenzi wapenda nao, unachokipenda ndo kinakuvunja moyo.
Zile idea na zile creativity za kuimba nyimbo za Kibembe afu kwa style ya mapenzi huwa zinakupa changamoto gani kwenye uandishi?
Kwenye uandishi ndugu yangu, kuandika Kibembe ndugu yangu kina kazi. Hiyo ni changamoto. Kuandika wimbo wa Kibembe. Ha. Usikie tu, ukiona wimbo unatoka hivyo ndugu yangu, mpe mwenzako pongezi kubwa.
Changamoto mara nyingi inakaa wapi kwenye kwa kuandika zile nyimbo za Kibembe?
Wewe unaandika, unatunga wimbo, uandike sasa pale kwenye karatasi. Alafu kuna maneno sasa, unajua Kibembe? Kuna maneno ambayo sisi tunaongeaga tunaweka eti kwamba ni Kibembe na kumbe sio Kibembe, ni Kiswahili. Sasa hayo maneno tunafanya ubunifu kwamba yaonekane kuwa ni maneno ya Kibembe kweli, yaani unatamka ni Kibembe. Ni kazi kubwa ndugu yangu, sio kazi ndogo.
Hongera sana.
Yeah.
Kwa hiyo mara nyingi nyimbo zako wewe ndio unaziandika peke yako?
Naandika, ndio. Naandika.
Wewe unazoea sana kuandika nyimbo za uko specialist kwa ajili ya kuandika nyimbo za Kibembe tu au na za Kiswahili?
Naandika nyimbo zote.
Nyimbo zote.
Yeah. Naandika nyimbo za Kibembe, naandika nyimbo za Kiswahili. Yeah.
Wimbo wako wa Pombe ni Maji, sawa, kuna vocal ambayo umeingiza ile ya pili pale kipindi unaingia pale, sawa, afu ukawa unataja vile vyakula vya asili asili, sawa, vya zamani huko kabisa nini, yani kile chakula cha zamani cha asili, sawa. Zile idea zilikuja vipi mpaka ukaona kwamba uandike zile? Unajua maana nahisi zile ndo ambazo waga zinavutia watu wengi sana kwenye ule wimbo. Zile idea zilikujaje zile hadi ukaona uziweke kwenye ule wimbo?
Unajua unapokuwa kwenye kazi yako lazima uwe na buni vitu ambavyo kama umeshachukulia kitu ni kazi, lazima uwe napambania ili watu wakukubali kwamba hii ni kazi. Na lazima uwe unafanya vitu vya kusema kwamba watu yani wanajiuliza kwamba hivi vitu huyu mtu anavyovifanya, yani inaomba ufanye tu kazi na watu waamini kwamba unafanya kazi, wawe serious kwamba mtu anafanya kazi, sio kwamba unafanya kazi watu wana huyu ameimba nini hivi, mbona ni vurugu tu. Hapana, unapochukulia kazi na ufanye kwamba ni kazi na watu waamini kwamba ni kazi na wachukulie serious kwamba mtu yupo kwenye kazi.
Okay. Yule director ambaye amefanya ile kazi, yule nasi ni Bovich kama sijakosea. Ile idea ya yeye kusema kwamba aweke watu wanatoka shambani nini, wengine wanavua samaki, sijui mnachoma samaki pale, zile creativity ni pendekezo zako ambazo ulizitoa kwa kuweka pale au ni idea zake mwenyewe tu aliziweka?
Boss, unajua vile vitu kama umeviona mle ni maneno ambayo nimeimba, na lazima watu ambao tunawaimbia Waone. Baingi ba otoa, lazima tuoneshe baingi ba otoa. Wotoa mwea, lazima tuoneshe mwea. Mboeswe tuoneshe usamaki juu watu waamini aminie, na vile vitu vinafanya watu wakumbuke vitu fulani ambavyo vimeshapita. Sasa ndio maana tumeweka hivyo sababu kuna watu wanapenda wasikie kitu na waone. Lazima tuwe tunaridhisha pande zote. Kuna mtu anapenda asikie, aone sasa. Na akishaona anafurahi. Kuna akishaona vile, kuna vile vitu vinamgusa. Yaani vinampa mawazo mengi, anakumbuka baadhi ya vitu vimeshapita na anakumbuka hata nyumbani pia.
Wanafanya kitu ambacho kinaishi.
Ndio.
Hongera sana.
Yeah, asante.
Juzi kati hapo uliachia wimbo number 1 we na Blaza P. Audio ikaenda lakini haijaenda kama ulivyotegemea. Niseme hiyo lugha. Sawa? Maana mapokezi yake hayakuwa makubwa sana. Ukatangaza video lakini mpaka sasa uko kimya. Changamoto, shida iko wapi?
Mimi nimeshaelewa. Watu hawafuatili tena audio sana. Watu wanapenda kuona. Aone kwenye video kuna nini. Walifanya nini, walivaa nini, walicheza nini, yani walifanya nini tu. Ndo watu wanapenda. Sasa hiyo haiwezi kunistua. Ile nimeposti audio kwa sababu ya kuweka watu kwenye attention ya kusema kwamba kuna video inakuja. Yaani sijaweka kwamba nategemea kwamba itapokelewa vipi au nini. Mimi nimeshaelewa kwamba watu hawapendi sana nani audio, wanapenda sana kuona. Yeah.
Tukirudi hapo nyuma kidogo, wanasema kwamba ile audio wewe na Berna kwamba ina muda mwingi sana ndani. Hichi kitu kina ukweli gani? Kwamba ni ya zamani ila ulikuwa bado hujaitoa. Hivi hizi story ni za kweli au vipi?
Ile ngoma mimi na Berna ni ngoma ambayo niliimbaga kwanza mimi mwenyewe. Ilikuwa ishakaa muda mrefu. Mimi na ngoma ambazo nawekaga tu. Sasa nikakuja kuona hapana. Acha ngoma nimshirikishe nani? Kaka Bernard. Ndo nikamwambia tukafanya kazi kama mlivyoona ilivyotoka.
Kwa in fact tunaweza tukasema kwamba oh, ile ngoma mwanzo mwisho wewe ndio umeandika. Yeye ameingiza tu sauti.
Tumechangia mawazo sisi wote.
Umesema kwamba ile audio ilikaa ndani sana.
Ndio, ilikuwa ngoma yangu tayari nilikuwa nayo. Nikakuja kuona hii ngoma iboreke vizuri, acha nifanye na nini na kaka Bernard. Ndo tukafanya, kuna baadhi ya vitu tulitoa na kuna baadhi ya vitu tuliongeza. Ndo kama hivyo. Yaani tulichangia yale mawazo ambayo nilikuwa mimi nimeimba mimi mwenyewe, kulikuja kuonekana umeshaimba tena na mtu mwingine, lazima awe na mawazo fulani ambayo anaweza akayachangia. Tukakuwa tunaangalia vitu vya kutoa na vitu vya kuongeza. Yeah.
Ugumu ulikuwa wapi kufanya kazi na ule mshikaji?
Hamna ugumu wowote kwa sababu tulifanya kazi, tulifanya mazoezi na tulipomaliza kufanya mazoezi tukaingia studio tukarekodi tukamaliza.
Maana kuna watu wengi wanapenda kufanya kazi na ule mshikaji afu wanasema kwamba jamaa waga, yani ni ngumu sana kufanya naye kazi. Anakuwa ni mtu ambaye anajisikia nini, ili kumpata kufanya naye kazi inakuwa ni kipengele. Na ndio maana hanaga collaboration nyingi sana na wasanii wengine tofauti na wale mashikaji watatu ambao amezoana nao. Yaani Sadi Baba na Abelami. Sasa kwako wewe ilikupa urahisi gani wa kukutana naye na kufanya naye kazi?
Urahisi ni kuongea kwa mtu kunamfanya kwanza mtu mwelewane. Unaona unavyofuata mtu tufanye kazi inafuatana kwanza na tamko zako. Na hicho ambacho wanasema kwamba ni mtu ambaye ni binafsi sana mimi sijui, labda wengine, ila mimi tumeongea kuhusu mambo ya kazi na tukaelewana, tukakutana, tukafanya kazi, tukamaliza vizuri sana.
Ni kitu gani ambacho ulijifunza kupitia yeye kwenye muziki wake ambacho labda unaona hichi nikikiwa kwenye upande wangu mimi kitanisaidia na mimi pia?
Ni mtu uwe serious tu. Yeye huwaga anaambia mtu kuwa serious. Ukishasema kwamba we hii ni kazi, kuwa serious, acha utani kwenye kazi basi. Yeah.
Tukiachana na hilo tuende na ile hapa la wewe na Blaza P. Sawa. Tutegemee ngoma video itakuwa out lini? Na kuna kitu gani ambacho labda mnatuandalia cha tofauti na vile ambavyo tulizoea hapo nyuma?
Unaona hii ngoma tulivyoimba tumeimba ni nani ya kizungu. Hatujaimba kwamba tunaimba vyetu vya Kibembe, tumeimba kama kitauni tauni fulani.
Sasa na inatakiwa video nayo tutendee haki kadiri na wimbo tulivyouimba. Na ndo tunapangilia pangilia. Baadhi ya vitu vimoja tumeshavimaliza, kuna bakiza tu vidogo vidogo ili tuingie kwenye kazi tumalize.
Tutegemee kazi nzuri sana kutoka kwenu ya video.
Ndiyo, ni kazi nzuri.
Nyuma ya kamera itakuwa nani pale?
Najua tunaweza tukafanya na Spy.
Ukaribu wako na Spy uko vipi?
Sina ukaribu, ukaribu ni kufanya kazi tu. Sina ukaribu wowote. Kwa sababu asingefanya kazi, asingekuwa director wa kushuti wa wafanyakazi, wa waimbaji, huenda asingefahamiana naye, lakini tunafahamiana kupitia kazi. Yeah.
Hiyo ni njema sana. Back in the day ulionekana unaposti uko sehemu, sijui ulikuwa maskani, sijui ulikuwa wapi. Unakula pale, una job lako nini, unakula nyama, maisha yanaenda sawa. Ila nilivyokagua ile video nilimwona Blaza P Boy yuko pale na Blaza Willy Nunda Ibelo pale. Sawa. Ushikaji wako na mashikaji uko vipi labda? Maana tunaona ni watu ambao kidogo uko very now close sana kwenye muziki wako. Tungependa kujua ule ukaribu wenu uko vipi labda? Watu wangependa kujua hilo hapo.
Ukaribu upo kwamba sisi tukiwa maandalizi ya kazi tunakuwa kwenye kikazi. Tukiwa maisha sasa ya nyumbani tunakuwa yani tupo vizuri tu. Yeah, tupo vizuri, sijui kama naweza nikakwambia kama ushirikiano wetu upo vipi. Cha kwanza tumeelewana, kauli zetu zinaendana, japo watu wanakoseanaga nini. Sisi sio Mungu au sio malaika. Sisi ni binadamu. Yani tunafanya kazi na tunaishi, tunajua maisha ya ubinadamu yapo yetu ya kawaida. Kazi ni kazi, lakini maisha mengine tu tunaendelea kama kawaida.
Wacha tuishi.
Tunaishi.
Tunakula nyama tunanyamanza, au sio?
Ikiwa muda wa kustarehe wote tunachangia changia hapo sawa.
Unapenda bata sana.
Sio kupenda bata. Hapa kambini hakuna pa kwenda. Mimi mwenyewe nashindaga ndani, ndo maisha yangu. Nashinda ndani, naweza nikashinda kuanza asubuhi mpaka usingizi wa mchana nachanganya na usingizi wa usiku. Sasa nikihitaji nitumie kinywaji, waga naagiza nyumbani, naagiza natuma watoto wananiletea pale nyumbani, natumia pale nyumbani. Kama mlivyoona zile picha, tulikuwa tupo nyumbani kwangu, nikawaita njooni, wakaja, tukawa tuna enjoy kama kawaida.
Acha tu enjoy, maisha ni mafupi, au sio? Unyama ni mwingi sana. Eh bana, uko nami hapa na bado tunaendelea kupiga story na bimdada Tina Brenda. Siku ile ambayo uliposti zile video, Reez naye pia alionekana pale, ambaye tuseme kwa upande mmoja au mwingine ni mpenzi wake wa P Boy. Sawa? Alionekana pale yuko na mshikaji, na wewe pia ulikuwepo kama vile wifi mtu tuseme kwa upande huo. Sawa? Na pakatokea story kwamba Tina Brenda leo kabariki ndoa ya P Boy na Reez, na leo atatangazia siku ya ndoa. Tungependa kujua ndoa lini ya wifi yako na brother.
Ndoa wakati P Boy mimi najua ana mke wake. P Boy ana mke wake. P Boy ana mke wake. Sasa ndabariki ingine ndoa gani?
Labda dunia yake inaruhusu kuchukua hata wawili au watatu.
Haya basi siwezi nikafahamu kwa sababu siwezi kuingilia maisha ya mtu. Tunacheka, tunaongea, lakini kuingilia mtu kwenye mahusiano yake mimi hapo sipo kabisa. Kwa sababu mimi siwezi penda mtu aniingilie kwenye mahusiano yangu. Hapana. Hayo ni mambo yake, siwezi husika nayo.
Sawa. Lakini unakubali kile ambacho kinatendeka kati yake yeye na Reez, mahusiano yao unayakubali lakini.
Mimi siyajui kwanza hiyo mahusiano, nasikiaga lakini mimi sijui kama wapo kwenye mahusiano. Mimi kwa sababu najua mke wa P Boy na nafikaga kwao P Boy, mke wa P Boy ananifahamu, nafikaga pale vizuri kama kawaida. Sasa ukiniambia kuhusu mambo ya wengine wanawake, mimi hayo mambo siwezi nikayaingilia, na usiniulize kuhusu hayo mambo.
Sawa. Siku hizi naona kidogo muziki wa nyumbani umechangamka. Sawa. Muziki wa nyumbani umechangamka, kuna madogo ambao anakuja. For instance, last day hapa jana kuna ngoma nyingi sana zilitoka. Yeah, yani yuko mtandaoni hapatoshi siku hizi. Na kuna dogo fulani anaitwa FOUNDR TZ, sijui kama unamsikia. Yeah, dogo naye pia anakuja na anaimba. Labda una kipi cha kumwambia yule dogo, maana unajua muziki hapa nyumbani unakuja, unaweza ukaja afu unapotea. Sasa unaweza ukaja ukakaa muda afu tena ukapotea. Huwezi kukaa milele kwenye muziki. Lakini kwa muda huu ambao kuna upepo wake ule pale, una kipi cha kumwambia, au tunaweza tukategemea collaboration ya kazi kati yako wewe na yeye au vipi?
Mimi naweza nikasema ndio kile ambacho umesema kwamba Unaweza ukaja alafu ukapotea. Unajua mziki ndugu yangu unahitaji kisiasa sana. Hata ulivyomuona Diamond pale mpaka kwa sasa hivi bado tunaendelea kumsikiliza. Diamond anatumia ujanja sana. Na Diamond ameshachukulia mziki ni biashara. Sasa lazima atumikishe akili nyingi sana. Na anaweza akaja hivi ile yule mtoto bado ni mtoto. Sasa inaomba wale ambao wapo nyuma yake ambao wanambeba ndo watumikishe akili, watumie akili. Sababu ule mtoto kusema kwamba yeye kujibeba hawezi. Natakiwa watu waliopo nyuma yake ndo wajue namna gani wanaweza wakafanya ule mtoto abaki kwenye nafasi. Ni wao wenyewe, kwa sababu mziki unahitaji ujanja, mziki unahitaji kutumia akili nyingi, mziki unahitajika hivi naweza nikafanya hiki, watu watanielewa, naweza nikafanya hiki, watu watakikubali, nikifanya hiki, nikifanya hivi, nikichanganya hivi, nikichanganya hivi, kitakwenda. Kutumia akili sana ndo mziki unavyohitajika. Yeah. Na support iwe nyingi, wasilale tu. Ndo maana nasema wale ambao wanambeba yule mtoto watumie akili nyingi na wasilale. Bado mtoto ana muda na waendelee vizuri kupambania huo muda wa huyo mtoto.
Tutegemee siku moja kupata collaboration kati yako na Founder wewe?
Ni kumwachia Mungu, ni kuweka atupe nguvu, huenda tunaweza tukafanya kazi ndio.
Una asilimia ngapi ya kukubali kile kipaji chake ambacho unakiona?
Mtoto anajitahidi, ila sijampa asilimia nyingi. Mtoto anajitahidi.
Ushawahi kukutana na nyimbo zake huko mtandaoni?
Mimi nafuatiliaga vitu sana. Nafuataga vitu sana na mimi nafuataga nyimbo sana, yani asilimia kubwa nyimbo zikiachiwa pa kempo waga nazifuatilia zote, kwa sababu najua nikifuatilia nyimbo na mimi nitapata idea fulani ya kusema kwamba naweza nikafanya kitu zaidi ya kile. Napata akili ya kusema kwamba na mimi nifanye kitu fulani. Yeah.
Na ni wimbo gani kati ya zile nyimbo zake ambazo ameachia ambao umekukosha kabisa na umekubali?
Mimi sijakuwa na nyimbo ambayo naikubali.
Kweli?
Yeah.
Bado zinapita tu kama upepo kwako.
Anaimba, nasikia kila mtu anaimba, ila nasikiliza tu, sijasema kwamba kuna ngoma fulani ambayo inanikosha, hapana.
Huko hapo nyuma kulikuwa kuna tetesi nyingi ambazo zilikuwa zinaongeleka na zilikuwa zinahusisha mziki wa hapa nyumbani kushuka. Sawa. Na kwa mziki wa hapa nyumbani kushuka ikasemekana kwamba wasanii hawafanyi kazi ambazo zinaenda viral. Sawa. Wewe kama wewe ambaye ni malkia sasa hivi wa mziki hapa nyumbani kwa upande wa wanawake na unatupresent vizuri kwa kazi zako, una kipi cha kuambia wale ambao labda walikuwa wanasema mziki unashuka, kwa vile ulivyokuwa unashuka na hivi ambavyo unaanza kupanda, wategemee kitu gani kutoka kwako na unaweza kuwaambia kitu gani ili kuwapa moyo kulingana na kile ambacho kilikuwa kinaongelewa?
Naweza nikasema mziki ulikuwa umeshuka kwa sababu gani? Watu hawakuwa wanaachia makazi. Unajua kuachia makazi wakiachia inakuwa kama ni ushindanishi fulani. Na ule ushindanishi ndio unafanyaga watu wana focus sana. Huyu akiachia ngoma anaachia inakuwa fulani kaachie, huyu naye anapenda achie, huyu naye anapenda, yani inaleta uchangamshi fulani. Fulani kaachia ngoma, fulani kaachia ngoma. Unaona mziki unafanya nini, unachangamka, unakuwa kama ni ushindani. Huyu kaachia na mimi nitaachia. Unaona pigana kabisa, unapambana nini? Unaachia. Sasa ile na uwaga inaleta uchangamshi kwenye game. Na inatokana pia na support. Support nayo inafanyaga vitu vichangamke, game ichangamke. Sasa mimi naona kuna watu wakishaegemea upande fulani wanaegemea na wanasahau vingine. Wanashindwa kujua kama support haihitajiki kwamba usupport mtu mmoja, support huyu, support ili kazi zifanye nini, zichangamke na watu wawe na bidii. Na skendo pia zinachangamsha mziki.
Skendo pia.
Inasaidia sana kwenye.
Unaamini katika drama kwa kupeleka mziki wa mtu mbele?
Drama zinasaidia, lakini usitumie drama nyingi. Uwe unatumia drama alafu fanye kazi. Kwa sababu unapotumia drama itawapelekea watu wanafuatilia kazi zako. Sasa wewe unafanya drama wakati wao chi kazi watafuatilia nini?
Mbona wewe unaachia kazi afu hakuna drama yote ambayo inaendelea?
Ndio maana nakwambia kazi ziwe nyingi lakini drama isiwe nyingi. Unaweza ukafanya drama moja, yani inasumbua kweli, alafu ukiachia na ngoma pia inapitia kwenye ile drama. Inasaidia sana.
Unyama ni mwingi sana.
Yeah.
Sawa, tumalize na hili hapa.
Tunafika mwisho wa hili hapo. Umesema hapo nyuma kwamba ujanja pia unatakiwa kwenye mziki. Sawa, ni ujanja gani ambao unautumia wewe ili kupeleka mziki wako mbele?
Si unaona kila mtu ana mautundu yake. Unajua nikifanya hivi kitu changu kinakuwa poa. Unajua nikifanya hivi hapa kitu changu anakikubali. Na ndio maujanja unaangalia kwamba mimi nikitoa ngoma, unajua ngoma nazo zinahitaji muda. Kuna ngoma unaweza unaingia studio leo na unaitoa inakubalika. Na kuna ngoma ukiingia unaingia studio inakaa muda wa miezi, alafu ukitoa watu wanaikubali. Na kuna ngoma unaweza ukaifanya leo watu wanaikataa, ngoma isitumike vizuri. Sasa unakuwa nasoma na nyakati, yani unakuwa nacheza na muda, unaangalia majira, hivi kwa haya majira nikitoa ngoma itakuwaje? Kwa sababu tunaachiaga ngoma hatujui kwamba itakubalika au itakuwaje, lakini unakuwa nacheza na majira ya kutoa kazi. Yeah.
Kwa kuachia ngoma wago unazingatia kitu gani zaidi sana ili ngoma yako ende mtaani?
Cha kwanza mimi nafanya kazi, naandika kazi iwe nzuri. Cha pili sijui niseme kwamba nazingatia kitu gani. Oh, ndugu yangu hapo mimi nashindwa kufanya kujibu hapo.
Unashindwa. Sawa, Msakatonge alionekana kwenye movie lako lakini ile movie halijatoka. Ila kuna clip video zilivuja na ikaonekana kama vile mlikuwa location mna shoot. Sawa? Ile hali ya kumchukua Msakatonge a act kwenye wimbo wako ilikuwa vipi na ilikuwaje na ikawaje mpaka mkafanya kazi pamoja?
Mimi nampa director ngoma yangu, nataka tufanye kazi. Nampa yeye mwenyewe ana director hiyo ngoma, anasema kwamba inatakiwa mwanaume wa aina fulani ndo aingie kwenye. Mimi nampa kazi, yeye ndo ananita, mimi naingia zangu location, director ameshamaliza, anakuja na vitu, kila kitu nimeshampa. Mimi naingia tu ni kushuti. Akiniletea mtu ni mtu, tunafanya kazi kwa sababu ndio ameona yule mtu amefaa pale. Nafanya naye kazi, sijui kwamba ni mtu fulani yuko hivi yuko hivi, hapana.
Kwa hiyo mshikaji alivyokuja pale wewe ulikuwa hujui lolote kabisa.
Yaani nilikuwa sijui, mimi nimekuja kuona tu kama ni surprise. Watu wamefika, tuingie kwenye kazi. Sasa sina pingamizi kwa sababu yeye ndo amefanya hiyo kazi na ameona yule amefaa. Kaona
Kwa waliofanya naye kazi alifit kwa kiwango gani kwenye kazi yao kulingana na ambavyo ulikuwa unategemea wewe?
tumefanya kazi ilivyotakiwa na walivyotuongoza ndo tulivyofanya. Yeah.
Una kipi cha kumwambia Msakatonge kuhusiana na hiyo kazi yenu?
Nasubiria kazi itoke, nione mapokezi itakuwa aje, au watu watakubali au vipi. Kwa upande wangu mimi sijakuwa na kitu chochote cha kuongea. Nasubiria nyota yake itaenda vipi.
Nyama mwingi sana.
Yeah.
Sawa, asante sana kwa muda wako.
Asante pia.
Bana, ulikuwa nami hapa Msanuaji na tumefika end of this. Hii ni Blobo TV na mimi ni Msanuaji. Asante sana kwa muda wako.